Galatia ngapi? Galatia good 5. Good mwalimu. Galatia 5. Galatia 5:22. Si ndio? Wagalatia 5. Tunaongea juu ya kindness. Kindness kwa Kiswahili ni ufadhili. Ni fadhili ama ni kutenda wema.
Ni ukarimu ama?
Ukarimu. Lakini sasa kwa Biblia kuna lugha inatumiwa, tutaiona hiyo neno inatumiwa. Wagalatia 5 mstari wa 20 na yes, yeah. Wagalatia 5 mstari wa 22. Sinaona inasema lakini tunda la Roho ni upendo. Na mwenye ako na Biblia hapo ya Kizungu utanote inaongea juu the fruit, not fruits.
Yes, the
Fruit. Na kwa Kiswahili ni tunda, sio matunda, tunda. Alafu hapo tunda, lakini tunda la Roho ni upendo. Hapo kuna tena jambo nataka tuone katika Roho, kwa Kiswahili iko capital R.
Yes.
Capital na ki-English ni capital S.
R. S.
Hiyo inamaanisha sio roho tu, lakini roho wa Mungu.
Mungu.
Tulisema ukikuta pahali roho imeandikwa kwa nini kubwa, R kubwa, hata Kikuyu hata lugha gani, hiyo capital unajua ni roho wa Mungu. Kwa hivyo na hapa sio matunda, ni tunda. Na ndio nimesema tunda hilo ni tunda moja la Roho, lakini liko na sehemu tofauti. Tunda la Roho nalo tunda la Roho, lakini tunda la Roho ni kitu ya kwanza ni upendo, la pili furaha, ya tatu amani, alafu uvumilivu, alafu utu wema, alafu fadhili.
Furaha. Amani.
Hizi majina mbili, hebu mwenye ako na English atusaidie. Kindness ni gani? Ni utu wema ama ni fadhili? Ukitoka uvumilivu, utu wema, kindness, good, utu wema.
Ni utu wema. Kindness.
Hiyo ndio jambo nataka tuone. Hiyo ndio kasehemu nataka tuone katika hiyo tunda, hiyo sehemu yote nataka tuone. Lakini tumalizie utu wema, alafu fadhili,
Fadhili, uaminifu, upole,
Uaminifu. Upole.
alafu kiasi ni self control ama kwirigiriria maundu moru.
kiasi,
Haya, inasema juu ya mambo kama haya hatuna sheria, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure, tusicho
tusichokosana, tukichokozana na kuhusiana.
na kuhusidiana. Haya, hiyo yote ni sawa, lakini nataka tuone hiyo utu wema, hiyo kindness. Bwana asifiwe.
Amen.
Si mnasema sisi ni kanisa ya kiroho ama kanisa ya roho? Nisaidiwe hii microphone kidogo. Tunasema sisi ni kanisa ya, ama sisi ni Wakristo wa, asante. Sisi ni Wakristo wa kiroho. Si tunasemanga kanisa yetu ni ya kiroho, kanisa yetu ni ya roho, si ndio? Na tunasema sisi tunaamini Roho Mtakatifu. Sasa ikiwa wewe ni wa roho na unaongozwa na Roho, lazima uzae tunda la Roho. Nalo tunda la Roho tumeambiwa tuna mambo pale, lakini tumeambiwa juu ya kindness. Kindness ni, tumeambiwa Kiswahili ni utu wema, na Kikuyu tunasemanga gutugana ama gwikana wega. Haleluya. Na katika nyumba ya Mungu, kama sisi ni wa roho na ni wa kiroho, lazima hiyo tunda ipatikane katika maisha yako. Na moja nataka tuone katika ile kufanya, tumeambiwa upendo, uvumilivu, furaha, amani na kujizuia mambo mabaya. Ukisikia kufanya mabaya unajizuia. Lakini ile nataka tuone ni hiyo ya kindness, utu wema, kufanyiana mambo mazuri, kukarimiana. Praise God.
Amen.
Sababu ukikosa hiyo piece moja, hiyo tunda yako yote imeharibika, haiwezi kubalika. Ni kama kuletewa soda na mtu ama juisi huko na ya chupa imefunguliwa na imegawiwa. Unaweza amini hiyo kweli?
Hata soda ukinunua kwa duka ama hoteli, usikubali ifunguliwe huko jikoni alafu uletewe imefunguliwa. Sheria inasema ifunguliwe ukiwa hapo. Praise God. Kwa hivyo hata tunda la Roho usikubali uwe wewe sehemu moja yako imekosa, sababu haitakuwa complete. Hiyo tunda itakuwa imeharibika. Na Mungu anataka tunda complete ikiwa na sehemu hizo zote. Na tunda moja imekosekana katika nyumba ya Mungu ni hiyo ya kufanyana mambo mazuri ama kindness, kukua na utu wema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo Yesu akasema katika Mathayo, hapo nafikiri tumeelewa, lazima ukiwa ndani ya Roho Mtakatifu, ukiwa katika imani ya Roho, lazima uzae tunda ya Roho Mtakatifu. Na sehemu moja hiyo tunda tumesema ni kindness, utu wema. Hiyo ingine tumesema ni kama gani? Upendo, uvumilivu, furaha, amani, fadhili, na hata hiyo kutenda watu utu wema, kutenda watu wengine mazuri.
Fadhili.
Katika Mathayo 25, Mathayo 25, watu wa Mungu, kama kweli tuko katika nyumba na ushirika mmoja, lazima tuonyeshe upendo, tuonyeshe utu wema, tuonyeshe fadhili, tuchukuliane mizigo. Unajua jirani yako kama ako, kwa nini yako kuja kanisa, ni mgonjwa, ama kwa nini siku hizi ako na mwezi mzima, miezi mbili simuoni kanisa, hata kasimu umpigie ama umuangalie, kwa sababu ni yako, ni yako ya mwili, pati yako ya mwili, ni sehemu yako ya kiungo yako ya mwili.
Kiungo.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mingi tunajaa, tunaimba, tuna worship, tunafanya nini, na Mungu hujawahi muona. Una worship Mungu mwenye hujawahi muona, na unanyenyekea sana, unatoa sadaka kwa Mungu ambaye hujawahi muona, na mtu mwenye mnakaa na yeye, mtu mwenye unaona, hauwezi mpatia hata kikombe ya maji. It is very dangerous. It is very dangerous. Hata wengine mtu unatoka kanisa, mtu anaenda fair, mwingine anaenda miguu. Hutaki kujua hata kama anatembea ama anafanya nini. It is very wrong. Kama unatumikia Mungu, na Biblia inasema usipopenda mtu mwenye unaona na macho, hauwezi penda Mungu mwenye hujawahi ona. Usipopatia jirani yako kikombe ya maji, hata utoe mafungu ya 10 na sadaka elfu milioni, hauwezi barikiwa. Sababu Biblia inasema penda Mungu na upende jirani yako ule mko na yeye. Na Yesu mtu akamuuliza, jirani yangu ni mgani? Jirani yako ni mtu yeyote ambaye yuko karibu na wewe wakati wowote. Hata kwa gari ule mumeingia matatu mumekalishana na yeye, huyo saa hiyo ndio jirani yako. Jana tulifanyika hivyo, tukienda pahali tulikuwa tunaenda sehemu za Githurai huko. Tukaenda tukakaa na mama, tulikuwa na Pastor Damaris kwa gari. Pahali nilikaa, tulianza kudiscuss tu kidogo. Na nakwambia huyo mwenye tulianza tujuani. Na tukajuana hapo, tukaenda, tukashuka bus, tukaenda tukachukua tukutuku, tukaenda, tukajikuta tunaenda pahali mwenye tulikuwa tunaenda sherehe yake ni rafiki yetu wote. Lakini sisi huyu hatujua. Si uliona amekuwa rafiki na amekuwa jirani yetu. Lakini kama tungeenda tumenuna, tungeenda tukutane huko, hata tungeongea, ningesema tungeambiana na pastor, na ule si tulimuona kwa gari, hata huwezi muongelesha. Lakini sasa tulijua huyu tuko naye ni jirani, tukajuana hapo na tukajua. Lakini tulio tukupata namba, lakini tutatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema lazima upende jirani yako. Kanisani isipokuwa tunasalimiana, salimia jirani yako, msalimie high five, mwambie geithia mondo, mwira ni umendete. Hiyo tu ya kujifanya fanya tu, lakini kwa matendo hakuna. Tukitoka pale kwa mlango, utaki kujua hata huyo jirani anakaa wapi ama anakuwa namna gani. Unajua hata mtu anaweza anguka kwa kanisa pale, watu wote wanamuangalia kama wale Wafarisayo waliangalia, sababu atasema we, guza mtu wa wenyewe utapata makesi, utaambiwa sijui mapolisi, sijui nini. Na ni kanisa. Watawachia pastor, pastor, ule ameanguka. Ameanguka. Lazima tuwe na hali ya kindness. By the way, unajua mbinguni tutakaa pamoja. Kama wewe ni wa kanisa wa PCA, utakaa na Full Gospel, utakaa na kama utafaulu kuingia huko. Si tunaambiwa ni mbali. Ule atafaulu kuingia. Hata haya wa Catholic, oe wa Mukurino, Awe wa maji kidogo, maji mingi, ule atafaulu kuingia, tutakaa pamoja. Na huko chakula ni moja tu, matunda ya uhai. Na kinywaji ni moja, maji ya mto wa uzima wa milele. Si utakuwa unachuna unaambia jirani yako, lakini usipomsaidia hapa, matunda ya uhai utampatia kweli? Utampatia kweli? Lazima tupendane, upendo ya ukarimu, sio upendo ya mdomo, upendo ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 25 tunaambiwa pale, Yesu akasema siku itafika ati 31 hapo atakapo, Matthew 25:31, hapo atakapo kuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele yake. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Watamwimbia Bwana, watamwabudu Bwana, wataibadu Bwana. Haleluya. Naye atawapagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Haleluya. Kanisani tumekubaliwa kukaa mambuzi na makondoo tukichanganyika. Lakini siku mwana wa Mungu atakuja na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, atabagua. Haleluya. Hata ukitukataza kubagua sahi, siku hiyo Yesu atabagua ile tulisema mangano na magugu lazima itapaguliwa. Sasa sikia hapa. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mlio barikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa
Tayari tangu
tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula. Mwambie mwenzako, nilikuwa na njaa ukanipa chakula. Hebu muulize, ushafanya hivyo? Hello. Amesema vizuri sana, lakini ashafanya hivyo? Hello. Hey. Hello. Si yeye amekuambia nilikuwa na njaa ukanipa? Sasa wewe jiulize, ushampatia chakula kweli? Maana Yesu anasema hapo atakuja kubagua. Atasema atasema kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Halo, wewe ukiona mtu kanisani mgeni, saa hiyo umeona suspect, umeona mwizi, hutaki kukaribia, hutaki. Lakini ni vizuri, Yesu anasema ukiona mgeni mkaribie. Siku hizi mtu akikuja kwako, kitu ya kwanza una suspect ni mwizi, akikuja kuomba msaada. Hebu sikia. Nilikuwa uchi mkanivika. Kuvika ni kuvalisha nguo. Nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Nilikuwa kifungoni mkanijia. Unajua saa ile mtu ameshikwa polisi ama jela, mnasemanga huyo ni nyang'au, huyo ni mwizi, achana naye huyo gaidi. Lakini lazima uwe unawaangalia wengine, hata wameshikwa kwa hakuna jambo wamefanya. Hata kama amefanya, si anastahili kuonyeshwa upendo ili kwanza abadilike. Kwa hivyo Yesu akasema, yeye Yesu ndiye anasema hivyo, nilikuwa njaa ukanipa chakula, nilikuwa na kiu ukanipa maji. Ni ile jambo tunasema ya ukarimu, tujatoka pale kindness. Praise God. Ile tunda ya Roho Mtakatifu, mambo ya kindness. Na hiyo tukikosa, watu wa Mungu, tutapata shida. Hata turukaruke, hata tuombe milimani, tuende ma prayer center, tuende wapi, bila kuwa na upendo na upendo wa kweli wa ukarimu, kindness. Hiyo hebu sikia vile itakuwa. Maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha maji, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa uchi Mkanivika. Wewe ukikutana na mtu unasema ni mogoroki, mogoroki. Ukiwa manguo yake imetaruka taruka, huyo ni mogoroki. Wachana naye mwenda, huyo ni mwenda. Unamuondokea sana. Mimi niko na favor ya wale watu wanasema ni wenda. Hata tunaweza kutana naye huko town ama Kikuyu. Naona wamekuja kunisalimia hata wa street. Unafikiria amekuja kutupiga, kumbe ni marafiki wangu. Bwana asifiwe. Sababu niko na hiyo neema, huwa nasikia nawapenda sana na huwa nataka hata kukaribiana nao. Bwana Yesu asifiwe. Nalikuwa uchi mkanivisha, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Wewe ni wakati gani ushaenda kuona hata watu wa mbali, hata mtu wa kanisa tu ni mgonjwa, ulienda kumuona lini? Ulienda kumuona lini? Hello? Ama unasema hiyo ni kazi ya pastor, hiyo ni kazi ya bishop, achana ataenda kumuona. Hata watu wengine wananipigianga simu wananiuliza, na fulani fulani siku hizi simuoni kanisa. Umejua mambo yake. Sasa nashindwa. Wewe unachukua nafasi kunipigia simu. Ungempigia huyo. Ama unakuja kuniuliza, usiwe ungechukua hatua uende kwake. Hello? Nilikuwa uchi mkanivika. Nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Nilikuwa kifungoni mkaja mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni nini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulikuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Vile unafanyia mwingine, hivyo ni Mungu unafanyia. Ukiona mtu ako na shida ya manguo, unamtafutia kanguo unampatia. Unapata ana chakula, unatafuta kachakula, unagawa yako kidogo unampatia, ni Mungu umepatia. Bwana asifiwe. Maana Yesu amesema, vile uliona mwingine, wale watu wengine hawana hizo vitu, ukawasaidia. Ni mimi ulifanya nini? Ni Yesu unasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, hebu sikia tena. Na mfalme akajibu, akawaambia, wacha tuone hawa wengine. Hawa wengine wako wapi? 41. Kisha akawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa. Shika hapo, mlio. Shika hapo sana, mliolaaniwa. Mwende katika moto wa milele uliowekwa tayari, uliowekewa tayari Ibilisi na malaika wake. Kwa maana nilikuwa na njaa, msinipe chakula. Nilikuwa na kiu, msininyweshe. Nilikuwa mgeni, msinikaribishe. Nilikuwa uchi, msinivike. Nilikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa na una kiu na umgeni na uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadri msivyo mtendea mojawapo ya hawa walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Haleluya! Hata uokoke, ubatizwe, ujazwe na Roho, urukaruke, uombe milimani, uombe kanisani, kama utakuwa na upendo wa kukarimia wengine, utatupwa, tumeambiwa, motoni wa milele pamoja na Ibilisi na malaika wake. Na hapo ndipo itakuwa kulia na kusaga meno. Bwana asifiwe. Mwambie sitaki, mwambie mwenzako sitaki kurushwa motoni. Nitaangalia wengine, nitafadhilia wengine. Nitakuwa mkarimu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo haijasema watu waliua, haitasema watu waliiba, haitasema watu walifanya uchawi, inasema hawakufanyia watu wale wengine mambo mazuri. Hawakupata tunda la Roho, ile sehemu ya kufanya watu wengine kindness.
Kindness. Unajua Abrahamu ndio baba yetu wa imani, na alipopokea wageni, hawa wageni walifanya nyumba yake ipate baraka ya mtoto. Aliwapokea, alifanya mambo mawili, alipokea wageni alafu aliwakarimia, he received them, then he was kind to them. Sio kukaribisha. Unajua unaweza karibisha mtu kwa nyumba lakini muangalie hivi kama TV. Umwambie hapa vile tumekaa, ukae tu hivyo utoshereke. Hapa hata chakula umekuta tumemaliza. Karogano story. Sio kukaribisha hivyo, ni kukaribisha na kukarimu. To welcome and to be kind to them. Praise God. Maana Yesu anasema nilikuwa uchi, na anasema mfano kama kuna mtu alikuwa uchi kwako wewe na hukumsaidia apate nguo, apate chakula, apate kitu ya kukunywa, apate ile shida ako nayo. Ni ile imani tunaambiwa katika Yakobo 2, imani bila nini? Bila matendo. Ati unaenda kwa mtu unamwambia haleluya, Bwana asifiwe, tumekuja maombi, sasa tunakuombea ukule na ukunywe na uote moto. Biblia inasema ataota nini, atakula nini kama hujampatia mkate? Hiyo ni imani ya bure. Hata muombe, hata murabashaika rabakasha kakaka, mumuombe bila kumpatia kitu, hiyo maombi yenu ni inafika kwa mabati, inarudi chini. Hakuna kitu mnafanya. Hakuna kitu bila kufanya matendo. Mungu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu kwa akakaa tu huko mbinguni. Mathayo, Yohana 3:16.
Akamtoa mwanawe
Yes. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, alitoa mtoto wake wa pekee akamleta duniani, akatupatia. Hata wewe upendo wako kupenda tu watu unasimama kutoa ushuhuda, watu wa Mungu, mimi nawapenda, nasikia kulia. Mimi nasikia kulia, nawapenda. Nawapenda sana. Nawapenda. Mmeniombea, nimepata gari kubwa iko pale. Na hiyo gari ukikutana na yeye kwa njia, anapandisha kioo ile ya black. Hataki kukuona, lakini kupenda anakupenda. Upendo ya ushetani, ya unafiki. Tusipendane, hata Biblia inatukataza msipendane upendo ya unafiki kanisani. Pendaneni upendo uko na vite. By the way, hakutakiwi kuwa na mtoto amefukuzwa shule kwa kanisa na watu wa kanisa wako. It is very bad. Na huyo mtoto wako kwa nyumba amekaa bure bila kurudi shule. Haitakiwi kuwa kwa kanisa kuna familia inalala bila kupata chakula ama wanashinda bila kukula chakula. Hiyo ni laana hata kwa kanisa. Haitakiwi kwa kanisa kuwe mtu amekomboa nyumba ya kukaa na anafungiwa hiyo nyumba, anaenda kutafuta pahali ya kulala. Hiyo ni laana hata kwa kanisa. Sababu ni kiungo yako. Wakati unalala kwa nyumba, unawachanga mguu nje, moja nje, ingine inalala kwa nyumba. Ama unalalisha yote kwa nyumba. Ama kwa kitanda unatoa mkono moja nje na mguu moja unafunika ingine. Sasa ile ndugu yako ama dada yako amefungiwa nyumba, analala, anatafuta pahali ya kulala, na wewe unalala vizuri, ni kama unajifunika side moja, nyingine inasikia nini? Ama unafungua mlango kwa nyumba, unawacha miguu nje, unajilalisha, kichwa iko kwa nyumba, miguu iko. Sasa ile ndugu yako anateseka hivyo. It is like that. Praise God. Kukula, mnakula, mnachangamuka, mnabakisha ingine inaganda, mnaenda mnatupa kwa mbolea. Na mwingine anateseka, anakula takula nini? Hiyo ni laana. Hello? Hiyo ni laana. Hata chakula ingine unanunua, unajaza kwa nyumba, unajaza kwa nyumba, mbembe, waru zinaharibikia hapo. Na wenzetu wanateseka na chakula. Hello? Manguo umejaza nini? Wardrobe. Hata ukumbukangi ingine imekaa huko hata ukumbuki, na mwenzako unaanza kumchekelea kwa kanisa. Na fulani ajijui. Amekuja Sunday tatu na hiyo kanini kamfuto kamoja. Kwani ajijui? Na wewe umejaza kwa nini? That is very shameful. Hiyo ni hata sio shameful, it is a curse. It is a curse. Bwana asifiwe. Nimalizie na mfano huu. Kwa kijiji moja kulikuwa na tajiri mmoja amelima ngano shamba kubwa sana. Wale wameenda pande ya Rift Valley wanajua mashamba ya ngano inalimwa kubwa sana. Na katika hiyo kijiji kulikuwa na mama amekaa kwa kasiramu. Wale wanajenga kwa kijiji hivi, kanyumba ya makaratasi kanataka kuanguka. Na wakati mmoja huyu tajiri ngano yake ikakuwa vizuri sana. Ikafika wakati Akapanda, ikafika wakati sasa inataka mvua. Mvua ikanini? Akaomba, akasema sasa hii mvua imekataa kukuja, ngano yangu sasa inaanza kuharibika. Akajaribu, ngano yake inataka kuharibika, hakuna mvua na ni wakati wa mvua. Kumbe yule mama naye anaomba Mungu, Mungu nisaidie kusinyeshe, kanyumba yangu itaanguka, kukinyesha nitanyeshewa, sitakosa pahali ya kukaa.
Sinyeshe.
Unajua kuna maombi ingine inakataa kujibiwa na wewe ndio unatakiwa kuwa hiyo majibu ya hiyo maombi.
Maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua maombi iko very tricky. Maombi iko hivi. Huyu ni simba ako na njaa, anakimbiza swara. Swara anakimbizwa. Wote wanaomba Mungu. Swara anaomba, Mungu nisaidie nisishikwe na simba. Nisaidie nisishike. Naye simba anasema, Mungu nisaidie nishike hii chakula. Nishike hii chakula, nimekaa siku tatu bila chakula. Nao kaswara kanasema, Mungu nisaidie, wewe niokoe kwa hii simba ananikula. Kama wewe ni Mungu utajibu nani? Ukiwa tuseme wewe sio Mungu, lakini kama ni wewe unaombwa, utajibu nani? Ati utajibu kasungura, kasikuliwe? Kwa hivyo simba akufe na njaa.
Hiyo tafutie simba chakula.
It is very tricky.
Yes.
It is very tricky. Na hivyo ndio maombi inakuanga. Sasa Mungu anashindwa, nisikie huyu tajiri nipatie mvua hii chakula imee, ama nisaidie huyu mama mvua isinyeshe huyu mama. Lakini Mungu alisikia mama, sababu tajiri hata chakula isipomea ako na chakula, ako na makao, naye mama hana pahali ya kukaa. Mama anaomba akiona mawingu inakuja, naye kitajiri akiona mawingu inakuja anasema, asante Mungu, nimeona unataka kunijibu. Naye mama akiona mawingu anasema, oi Mungu nisaidie, oi nimesikia kama manyunyu, oi saidia Mungu. Hata Joshua alisimamisha nini? Jua. Nimesimamisha katika jina la Yesu, by fire by force, nimesimamisha hiyo mvua, inasimama. So naye tajiri yako hapa, Mungu, neno lako limesema tukikuomba utatupatia, tukikuomba chakula utatupatia. Na Mungu hujawahi wachilia mtu wako aende akiomba chakula huku, na Mungu anajua wewe hujakosa chakula, hujakosa.
Chakula.
Ni kweli neno la Mungu ni kweli, sababu haujakosa nini? Naye mama, Mungu, Mungu, woi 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 woi. Sasa huyu mzee tajiri alienda akaita watu wa kijiji, akawaambia sasa nataka niwalipie pesa tutengeneze mahema hapa, tukuje tuombe nini?
Mvua.
Mvua juu kijiji yetu imekosa nini? Akatayarisha, akaitana. Lakini walipoomba Mungu akatumia nabii moja hapo akasema, hai hai, sijui vile. Mungu anasema ile inafanya asiweke mvua.
Ni huyu mama.
Huyu mama ndio anaomba mvua isifanye nini?
Isinyeshe.
Sababu ikinyesha kanyumba yake itaanguka, hatapata nafasi.
Yes.
Wakasema sasa tutafanya nini?
Ajengewe nyumba.
Ajengewe nyumba. Tajiri akasema mimi nitamjengea nyumba. Alienda akamjengea na akamwekea vizuri mabati na fanisha vizuri ndani. Wakati hiyo nyumba iliisha na wakaingia wakashukuru Mungu, mvua ikaanguka. Bwana asifiwe. Unajua lazima baraka zako wewe ndio umejifungia, kwa sababu kuna mwingine analia na ile analia wewe ndio uko na majibu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaomba baraka kanisani, labda wewe ndio umeshika baraka ya kanisa. Labda kuna mtu anakuja na kiatu mwezi mzima kwa kanisa, na wewe una baraka yako, unataka ufunguliwe kazi. Mungu anaangalia huyo mtu anasema, huyu mtu anakuja kanisa anasema, Mungu si ulisema watu wa kanisa wapendanage, na kwa nini hawa wanipendaki? Hawaninunulii kiatu. Sasa Mungu akiona hivyo, baraka anafanya nini? Anafunga. Sasa wewe sijui kama ni kiatu utamnunulia ndio baraka iteremke. Ama labda mwingine anakuja kanisani anasema, Mungu hata vile unasema tumebarikiwa, na mimi hata sina kitu ya kwenda kukula nyumbani. Sasa tumebarikiwa namna gani? Sasa wanasema tubarikiwe, na mimi hata kwa nyumba nienda watoto watanililia. Patia hawa watoto chakula. Ndio baraka ya kanisa ifanye nini? Na ikiteremuka tutabarikiwa wote. Wakati hiyo kijiji ilinyesha, ilileta baraka kwa kijiji yote. Na tajiri mmoja ndiye alikuwa amefungia nini?
Baraka.
Kwa sababu wakati alichukua hatua akajengea hiyo soso, baraka ikafanya nini?
Ikateremuka.
Hata sisi tunajifungia baraka katika kanisa, katika familia, katika kijiji.
Katika pahali yoyote, hata kazini, labda mnafanya kibarua na mtu, wewe Mungu amekubariki kidogo kuliko huyu, lazima ushike maisha yake ili Mungu afungue nini? Milango. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu lazima tufanye hatua, tuchukue hatua. Sio kusema tu tunapendana, huyu ni wa ushirika yangu, huyu wa kanisa yetu, huyu ni Mkristiano. Kuna dini nyingine na sitaki kutaja, mnaijua. Hiyo dini wanatafutanga maskini wao, wanasemanga maskini wao. Hata kuna masikukuu wanafanya. Hiyo masikukuu wanaunganisha mali, wanazileta, wanasema ipewe nini? Masikini. Angalia hawa watu, uangalie na ulinganishe na sisi. Hawa watu wako mbele kimaisha, wamebarikiwa, ni matajiri. Hata wengi ndio wanaandika Wakristiano wetu kazi, sababu hata ndio tunaenda mainchi yao kutafuta kazi, kutafuta makazi ya manyumbani huko ama ya nini. Wamebarikiwa sababu wametunza maskini wao. Neno hapa sitaki kusoma sana, lakini nasema Mungu akaambia Waisraeli, wakati mtaingia Kanani msije mkasahau na masikini, maana sitamaliza masikini katikati yenu. Bwana asifiwe. Hakutakosa watu ambao hawana mali katikati yenu, hata muwe kanisa, hata muwe wapi, lazima kutakuwa. Mungu akasemaje? Ili niwe na wajaribu. Mungu huwa anawachilia huyo mtu mwenye hana, si ati ni mvivu, Mungu anamuachilia ili akujaribu wewe kama you will share the love and the kindness with them. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuinuke, nataka tuombe leo, tukatae hiyo roho inatufunganga, tunakosa kufanyia wengine mazuri, tunakuwa na wivu, sababu ni roho ya wivu ya Kaini. Mungu atuondolee roho ya wivu, tuwe tunabariki wengine. Tunataka kujua fulani ako aje, kwa nini sijamuona kanisa? Kwa nini fulani anakuja na shati moja Sunday nne?